Naam, asante Tanzania, karibu katika maonyesho ya Sabasaba 2025. Wenzako wanaendelea kutalii, ndiyo wenzako wanaendelea kununua vitu kwa bei che kabisa, wenzako wanaendelea kupata huduma mbalimbali. Taasisi zilizopo hapa wanatumia uwepo wa Tanzania Safari Channel kujitangaza. Sasa Tanzania Safari Channel ni wadau wakubwa sana wa utalii, na hapa unamuona huyu ni mbuni, ni kama upo mbugani vile. Wameileta hapa bustani ya wanyama. Banda lao ni zuri, linafurahisha, limejaa watu wengi, kila mtu anatoa ushamba wake hapa, kila mtu anapata elimu. Ndiyo, nataka nikwambie baadhi ya vivutio ambavyo vipo chini ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori. Mojawapo ni lile pori la akiba ambalo lipo pale Simiyu la Kijereshi. Nizungumze na afisa muhifadhi Bwana Adelard Tesha aweze kutuambia kule mambo gani yapo, fursa gani zipo, lakini kule naambiwa ndio chimbo la mbuni. Sasa nataka nimuulize kwanza, watu wengi wanamshangaa huyu mbuni. Mimi namjua hapa, namuona ni mrefu na miguu yake ile na manyoya yake. Sifa gani nyingine ambazo hatuzifahamu? Nyinyi ndio mnaishi nao porini huko.
Ndege aina ya mbuni ana sifa nyingi. Mojawapo ya sifa ambazo zinakuwa tofauti kidogo na ndege wengine ni kwamba wakitaga mayai, ndege dume anatamia wakati wa usiku na ndege jike anatamia wakati wa mchana. Dume anakuwa ni mwenye rangi nyeusi na jike anakuwa ni mwenye rangi za kaki.
Sasa kwa hiyo rangi ni hizo mbili tu.
Ndio wanakuwa na rangi mbili.
Kwa hiyo nyeusi dume, kaki jike.
Jike.
Sawa sawa. Haya, tupe stori za kule Kijereshi. Ni fursa gani zinazopatikana kule, lakini na ni vivutio gani vingine ukiacha mbali mbuni?
Pori la Akiba Kijereshi lililopo mkoa wa Simiyu, wilaya ya Busega na Bariadi, lina vivutio vingi vya utalii, na pale tunafanya shughuli za utalii wa picha. Pale tunafanya shughuli kama utalii wa kutazama wanyama. Pori la Akiba Kijereshi lina wanyama wa aina nyingi. Lina makundi makubwa ya tembo, makundi makubwa ya nyati, makundi ya swala, pundamilia, ngiri, fisi, lakini kuna wanyama hawa nyumbu wale wanaohama wale. Pale ndo sehemu wanageuka, tunasema turning point, wanageuka pale kurudi kuendelea na safari zao kuelekea nchini mpaka Kenya. Hiyo ni utalii wa kutazama wanyama, lakini kuna utalii wa kutazama wanyama wakati wa usiku, tunaita night game drive. Pale mgeni anapata fursa ya kuja kutalii wakati wa usiku na kujionea wale wanyama wanaokuwa active wakati wa usiku, wale wanyama wanaofanya shughuli zao wakati wa usiku kama simba, fisi pamoja na chui. Lakini pia anapata fursa ya kusikia sauti za wanyama hao, sababu usiku wakuta simba wananguruma, huku fisi wananguruma, anapata ile ladha tofauti. Kadhalika tuna utalii wa kuendesha baiskeli ndani ya pori la Akiba Kijereshi. Mtalii anaweza akaja pale na akaendesha baiskeli ndani ya hifadhi, huku akiona kwa ukaribu wanyama wa aina mbalimbali, pamoja na vinyesi, yani masalia, kwato za wanyama mbalimbali na kuweza kuzifanyia utafiti wa karibu. Lakini zoezi hili la kuendesha baiskeli linakuwa pia limesindikizwa na askari anayekuwa na silaha kwa ajili ya usalama.
Safi sana, mambo ni mazuri kabisa. Mtu aweza akaona gharama itakuwa ni kubwa labda kutokana na vivutio vyote vilivyopo.
Gharama zetu ni ndogo, ni shilingi 10,620 kwa Mtanzania au raia wa East Africa kuingia pale kufanya shughuli za utalii, lakini pia atakuwa amepatana na gari na litalipiwa 23,600 hela za Kitanzania.
Sawa sawa, hao ni kwa wale ambao wanatembelea, lakini kuna mtu anataka atengeneze hoteli pale, alete huduma pale za kuhudumia watalii. Hilo swala lipo?
Pori la Akiba Kijereshi kuna fursa za uwekezaji ambazo bado zipo pale na zipo za aina mbili. Kuna fursa ya kuwekeza au kujenga hoteli, kuna eneo linaloitwa Miti Mirefu. Kuna fursa ya kujenga hoteli pale au camp, tunasema hizi tented camp kwa ajili ya kulaza wageni. Hiyo ni fursa mojawapo inayopatikana pale, lakini pia kuna fursa ya pili ya kuwekeza kwenye camp iliyoko pale, ambapo kempu ipo lakini inahitaji mwekezaji kwa ajili ya kuweka mahema na facility nyingine na kutoa huduma za chakula ndani ya pori la Akiba Kijereshi ili aweze kuhudumia wateja wanaokuja kutembelea maeneo yale.
Sawa sawa, panafikika na mawasiliano yenu ni yapi? Maana isije kawa barabara ni mbovu bwana.
Pori la Akiba Kijereshi linafikika vizuri na linapatikana, nimesema, kanda ya Ziwa. Pale sasa unaweza ukaja kwa usafiri wa anga, ndege. Tupo katikati ya viwanja viwili vya ndege. Kuna kiwanja cha ndege cha Mwanza ambapo ni kilomita 139 kutoka Mwanza kuja pale Kijereshi. Ukishuka pale kiwanja cha ndege Mwanza utapanda basi, utaweza kuja na gari sasa za utalii, ambapo ni kilomita 139 na ni barabara ya lami. Na pia kuna kiwanja cha ndege cha Musoma. Tupo karibu sana na kiwanja cha ndege cha Musoma ambapo ni umbali wa kilomita 88 kutoka Musoma mpaka pale Kijereshi. Ni eneo zuri la utalii, tunawakaribisha sana kuja kutalii. Mawasiliano yapo kwa namba za simu, tunaweza tukawasiliana na mimi hapa Adelaide Tesha, afisa utalii pori la akiba Kijereshi, kwa namba zifuatazo 0784 42 60 79. Lakini pia tuna Instagram page ya Kijereshi GR_Lake Zone. Kwa hiyo tunawakaribisha pia mfollow page yetu muweze kujionea vitu mbalimbali ambavyo tumeposti vya kutangaza utalii katika pori letu.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Twendeni Simiyu, twende katika pori la akiba la Kijereshi ili tuweze kushuhudia vivutio vyote hivyo ambavyo vimeweza kuelezwa hapa. Lakini nikwambie ukifika pale ipo surprise, unaweza ukachomewa samaki sato. Unajua kanda ya ziwa samaki ni wengi, unachomewa sato safi kabisa fresh, anatoka mtoni anaingizwa kwenye jiko, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Baada ya kuzunguka kuangalia wanyama, basi una enjoy kabisa, mambo ni mazuri kabisa. Bado tupo katika banda la utalii, watu ni nyomi, watu ni wengi kabisa. Kamera mshana hapo anasema hebu ngoja uangalie, simu ziko juu. Ndio ulimwengu wa mitandao sasa hivi, kila mmoja apate kumbukumbu kwamba nilimpiga picha na mbuni, simba, swala, kuna kenge, na bahati nzuri vile vile kuna msosi, mishikaki ya kenge, ukija vile vile unapiga hapa na mambo mengine. Bwana TAWA wameamua kukuletea hadi msosi hapa. Ulinzi ni wa hali ya juu, unafurahi na mambo mengine yanaendelea. Sasa nizungumze na huyu naambiwa yeye ni askari. Ndio. Mambo vipi? Unaitwa nani?
Kama ndugu mtangazaji ulivyosema, mimi naitwa askari mhifadhi daraja la pili Mubunga John Msinguzi, na kutoka pori la akiba Wami-Mbiki linalosimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA.
Wami-Mbiki iko mkoa gani?
Wami-Mbiki inapatikana katika mikoa miwili ikiwepo mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Morogoro, lakini pia iko katika wilaya tatu ambao ni wilaya ya Bagamoyo chini ya halmashauri ya Chalinze pamoja na wilaya ya Mvomero pamoja na wilaya ya Morogoro vijijini.
Sawa sawa. Kuna nini kwenye pori hilo la akiba?
Pori la akiba Wami-Mbiki lina vivutio tofauti tofauti ikiwemo vivutio vya wanyamapori, ikiwemo kivutio cha mto mkuu, mto Wami-Mbiki ambao unapita karibu takriban kilomita 80 ndani ya pori. Hapo pia vile vile tuna vivutio vya mandhari mbalimbali, tuna miinuko ya milima ambayo unaweza ukatumia kama viewpoints na vivutio vingine vinavyoweza kupatikana katika hifadhi zingine pia.
Watu wamelishukia ile pori, wanakuja?
Ndiyo, tumeshaanza kupokea wageni. Tunapokea wageni mbalimbali wanaokuja wa nje na wa ndani katika pori letu. Vile vile pia tuna huduma mbalimbali zinazopatikana pale, ikiwepo tuna camp site ambazo ni mbili. Kuna Mninga campsite pamoja na Aska campsite ambapo mtu unaweza ukafika ukiwa na vifaa vyako ikiwa kama mahema, ukaweza kucamp na ukaweza ukalala ukapata huduma. Pia vile vile tuna bandas ambazo mtu anaweza ukaja kulala ambazo zinatumika kama lodge kwa ajili ya kuja kulala na gharama zake ni za kawaida ambazo anaweza ku afford Mtanzania yoyote.
Safi sana. Je, mtu mwingine akitaka kuja kuongeza huduma hapo anaruhusiwa?
Ndiyo, tunaruhusu pia uwekezaji kwa ajili ya watu kuja kuongeza huduma. Tunakaribisha watu kuwekeza katika campsites, tunakaribisha kuwekeza katika lodges and hotels, tunakaribisha pia watu kuwekeza katika, tuna curio shops pale, maduka kwa ajili ya kuuza vitu mbalimbali vya utalii. Tunawekeza pia, tunakaribisha fursa pia kwa ajili ya mtu kuja kuwekeza pale. Vile vile pia tunakaribisha wale wanaohitaji kuwekeza maeneo ambayo yako nje ya hifadhi ili uweze kupata fursa mbalimbali. Ukiweka campsite pale, ukiweka hoteli, unapata fursa, unaingiza uchumi.
Sawa sawa. Panafikika?
Ndiyo, panafikika. Kwa kutokea Dar es Salaam ni kilomita 150 mpaka kufika pori la akiba Wami-Mbiki. Vile vile kwa kutumia SGR unaweza ukafika Wami-Mbiki, unashuka kwenye kituo kinaitwa Ngerengere. Kutoka Ngerengere mpaka gate, main gate ya Wami-Mbiki ni kilomita 45. Pia kwa kutokea Morogoro ni kilomita 62 unafika pori la akiba Wami-Mbiki.
Mawasiliano?
Mawasiliano kwa haraka haraka unaweza ukapiga simu namba 0683 1018 au pia vile vile unaweza ukatembelea social media page zetu ambazo ni Wami-Mbiki Game Reserve, ipo Twitter, tupo pia na Instagram tunapatikana.
Kuna kitu cha tofauti na mapori mengine?
Utofauti wa pale sana sana mkubwa ni nature na kuona makundi makubwa ya tembo pamoja na tandala wakubwa.
Wanaitwa greater kudu. Pia wanapatikana kwa wingi sana karibu.
Tandala ni wanyama ama ndege?
Tandala ni mnyama. Ni mnyama fulani anavutia sana kumuona. Ana pembe imejisokota hivi inavutia kumuona. Pia vile vile tunafanya sport fishing katika mto Wami Mbiki. Maana kuna aina tofauti tofauti ya samaki. Kwa hiyo unaweza ukaja ukafanya sport fishing, ukaweza ukavua ukajionea samaki kama tiger fish na wengine.
Sasa wewe ni askari, mnalinda vizuri mali yetu hiyo, hiyo ni mali yetu bwana.
Kwa kweli uhifadhi tunaofanya kwa juhudi, mamlaka imetuwezesha kimiundombinu, imetuwezesha kwenye vifaa. Kwa hiyo tunatekeleza majukumu yetu ipasavyo kabisa.
Asante sana na Mungu awabariki bwana.
Tunashukuru sana. Karibuni pia.
Sawa sawa, tumekuletea uhondo huo kufahamu nini kinachopatikana Wami Mbiki pale pori la akiba, uende ukashuhudie tandala. Unajua tandala? Mnyama huyo mwenye pembe ambazo zimejipinda pinda hivi ni hatari kabisa. Wami Mbiki wako vizuri kabisa, na baadhi ya vivutio vipo hapa. Tumekuambia TAWA wameleta hii bustani, mambo ni mazuri kabisa, njoo ufurahi na Watanzania wenzako. Lakini ukiingia kwenye lango kuu pale bana, mambo ni mazuri, utaweza kuona vivutio vingine live kabisa vinavyofanyika site sasa hivi kwa bei che kabisa. Unakuja kufurahi na kuenjoy, unakula, unarudi nyumbani, unamlingishia mwenzako, umekula nyama ya swala. Nani anakula swala mjini hapa kama sio wewe ambaye utakuja hapa kwenye banda hili la mali asili na utalii katika bustani hii ya wanyama? Mimi ni Khalid Gangana na hii ni Tanzania Safari Channel. Tumerisishwa, tunakurisisha sasa wewe. Nenda Wami Mbiki pale ukajionee maajabu ya Tanzania.